Safi, habari yako?
Shwari. Leo mnakutana na Al Ahly, mabingwa mtetezi wa bara. Unachukuliaje mchezo?
Mchezo ni mgumu na mchezo ni mtamu zaidi kwa sababu leo umekutanisha majayanti wakubwa wawili barani Afrika. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu na utakuwa mzuri pia. Kwa hiyo mimi ombi langu kubwa kwa wana Simba waendelee kutokea kwa wingi hapa Benjamin Mkapa ili wawahi kuingia, wasipate purukushani baadaye magetini, wawahi mapema ili waje kushuhudia burudani leo, na mara tunaenda kumkalisha National Ahly mbele ya viongozi wakubwa wa mpira duniani, FIFA, Gianni Infantino yuko hapa.
Sawa, ni jeuri gani inayokuaminisha kwamba hii ndio jeuri mnaenda kuibuka na ushindi?
Jeuri inatuaminisha kwamba National Ahly tunamfahamu vizuri. Yaani kona zake zote tunamfahamu, hata kama anaenda chooni kwenda kuoga pia tunamfahamu. Kwa hiyo hatutusumbua na wala hatutubuguzi. Leo tutaenda kumkanda.
Msimu huu unashangaa Simba imekuwa na kwa shida sana, pengine nyinyi inawezekana na Ahly mchezo wa leo.
Hawa wanaosema kwamba Simba inapata matokeo kwa shida sana kutokana wao hawafahamu mpira. Mpira siku zote kinachotakiwa ni matokeo, sio kitu kingine. Wao wanachokitaka Simba icheze lile biliani lake wanaolifahamu. Sawa, unapocheza biliani unategemea umekutana na mpinzani wa aina gani. Uwezekano ukakutana na mpinzani ambaye anakuonyesha ushindani mkubwa, unataka upate matokeo, wewe unataka ucheze biliani. Unacheza biliani, mwisho wa siku umefungwa. Faida iko wapi? Kwa hiyo faida sisi ni kupata matokeo. Tushai kucheza na Kaizer Chiefs, ball possession tukamiliki 80%, lakini tukaja tukafungwa bao 4. Kulikuwa na faida gani? Kwa hiyo faida kubwa kwetu sisi ni matokeo, ndio kitu cha kwanza. Swala la burudani litakuja baadaye, na ndio maana mpaka leo hii tunasema kwamba Simba inashinda, inasuasua, inaonekana inaonyesha performance nzuri, lakini Simba leo kwenye ligi kuu wako kileleni. Hao walikuwa wanapiga kelele sasa wameshuka kwa nafasi ya tatu. Sasa unaweza tukashindana na sisi? Sisi ni wakubwa, na ndio maana viongozi wakubwa wa kidunia leo wako Tanzania. Nadhani unajua tunapokujaga hapa ulinzi unakuwaga wa kawaida tu, lakini leo ulinzi ni mara 10 ya michezo yetu yote ya kimataifa tunaochezaga hapa Benjamin Mkapa. Mwenyewe unaona hapa ulinzi uliokuwepo hapa leo ni wa hatari. Leo hata kama ule wa kuiba simu sina nini, akaibie huko mbele huko, sio hapa. Hapa leo ukijikanyaga unaenda kulala wapi? Hapo cha ng'ombe hapo unaenda kulala mapema tu. Kwa hiyo leo ni siku ya furaha. Leo mpaka ofisi za serikali za mitaa huko mtaani kwetu zimefungwa. Kwa sababu gani? Ni jambo la kidunia, sio la kitaifa. Ili jambo la kidunia. Sasa hizi mitambo yote ya duniani inageukia Tanzania, kuangalia Tanzania. Leo dunia manake inasimama hapa kwa ajili ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni heshima kubwa kwa taifa letu. Kwa hiyo lazima hapa viongozi waliokuwepo hapa wakubwa, kuna Motsepe yupo hapa, sawa.
Tajie viongozi watatu waliofika hapa mwanangu.
Gianni Infantino yupo hapa, si ndio? Yupo yule kocha mchezaji Arsene Wenger, nadhani unamfahamu vizuri pale Uingereza pale, Elmeri, manake yupo hapa.
Na malejendari wachezaji kuna Didier Drogba, Samuel Eto'o.
Kwa hiyo tuna watu wakubwa wote wapo hapa siku ya leo. Kwa hiyo ndio maana kwamba leo ni siku ya kidunia, sio ya Kitanzania. Umeona?
Sawa, safu yenu ya ulinzi imekuwa ikiruhusu mabao. Tumeona katika michezo dhidi ya Angola msimu huu. Michezo miwili kutoka kule Angola mpaka hapa mmeruhusu mabao matatu. Na leo mnakutana na Al Ahly, timu ambayo safu ya ushambuliaji imekuwa ni tishio first half pale. Hii inaweza ikawa ni tishio kwa
Hapana, hiyo haitusumbui. Na swala la kuruhusu magoli ni moja ya mchezo, kwa sababu kwenye mchezo huwezi kuruhusu goli bila kufanya makosa. Lazima ufanye makosa ndio uruhusu goli. Na hata ukiona Simba mpaka leo hii tumefika kwenye hatua hii, maana kuna watu walifanya makosa mpaka sasa tumefika hatua hii. Hatukubahatisha. Kwa hiyo maana tuliowafunga mpaka tunafika hatua hii, maana walifanya makosa. Kwa hiyo na hata sisi ya magoli tuliruhusu, maana tulifosiwa kufanya makosa. Na kweli akatokea wakatumia madhaifu yetu. Na wao pia tukatumia madhaifu yao, na ndio maana tukaondoa. Leo wastani tunahitaji kushinda kuanzia goli 3 kwenda mbele.
Milioni 30 ya mama hiyo. Oh, milioni 30 goli tatu, nataka goli tatu.
Hatuhitaji goli 1, hatuhitaji goli 2 na wala hatuhitaji sare.
Milioni 30 ya mama hiyo.
Tunahitaji kuanzia goli 3, 4, 5 na kuendelea kama inawezekana. Ili mradi tukapate mlima mdogo kule Misri tutakapokwenda kumaliza mechi ya mwisho. Sababu lengo letu sio kuwafunga National Ahly. Lengo letu ni kuwaondoa kwenye mashindano National Ahly. Kwa sababu kama kuwafunga tushawafunga sana kwenye makundi. Tunahitaji tuwaondoe National Ahly. Ndio tunachokihitaji. Kama tulifanya mwaka 2003 kumtoa bingwa mtetezi Cairo Misri, tunataka tufanye tena kwa mara nyingine msimu huu kwenda kumtoa tena bingwa mtetezi na kumtoa kwenye mashindano mapya na makubwa kwa barani Afrika pale pale Cairo Misri. Tutafanya tena unyama pale kama tulijengewa uwanja wa Mkapa kupitia mashindano makubwa kama haya, na mwaka huu tunataka tukafanye tena, ifanyike jambo kubwa tena Tanzania ya National Ahly.
Na ya mwisho tunasemaje kwa Mkapa atoki mtu?
MNANDI JR, kuna matokeo matatu katika mpira, kuna kushinda, kushindwa na draw. Vipi kama mkishindwa, utachukua hatua gani?
Kushindwa ni sehemu ya mchezo kwa sababu tunajua mpira una matokeo matatu. Lakini mimi tokeo la kufungwa la kutoa sare kwangu ni hasi. Siwezi kuliweka mbele, naweka mbele kushinda tu.
Ushindi.
Ndio jambo naliweka, niko nyumbani, kila kitu kinatubeba.
Oh, hata tukiongeza sisi tunashinda tu. Ushindi ushindi.
Na hata ukiangalia saizi ukiingia uwanjani hapo, walotawala hapo ni nyekundu na nyeupe.
Simba. Simba.
Ukiona rangi nyingine hayo ya gongo wazi ya kivula vumbi hiyo ya kijani kanjano, maana yake ni mistake.
Mimi na nyeupe mwanangu ya blue.
Lakini rangi ya leo hapo utakayoiona kwenye taifa hili ni nyekundu na nyeupe.
Nyekundu, nyeupe na blue kama alivyo mwanangu.
Na ndio maana siku ya leo Unaona wengi wamevaa dalizi. Leo ni siku ya Ijumaa, dalizi nyingi ni nyeupe. Kwa hiyo wengi saizi wameenda msikitini wakiwa wamevaa dalizi nyeupe. Huwezi kuona dalizi ya njano huko. Mpaka utaona dalizi nyeupe tu. Ndio utakayoiona labda na rangi ya ugoro ndio utakazoziona huko. Kwa hiyo ndio ni siku yetu leo Ijumaa, ni siku ya mapumziko kwa Waislamu na ni siku ya mapumziko kwa taifa hili. Dunia nzima inaangalia Tanzania. Simba imesimamisha dunia kwa muda. Kwa hiyo watambue National Al Ahly leo wanaondoka. National anaondoka.
Aishi Manula amekuwepo, pengine ulikuwa unatamani leo aanze.
Ya, kwa sababu Aishi Manula alicheza kwenye mechi ya kirafiki iliyopita na Dar City kushinda goli 5-1, Manula akiwa milingotini. Kwa hiyo naamini Manula karudi, anaenda kuchukua milingoti yake. Ndio Tanzania 1 kwa sasa. Hakuna golikipa mwingine ukimtoa Manula. Kwa hiyo tuna uhakika siku ya leo kikosi chetu namba 1 leo kinaanza, wanakufa mapema tu National Al Ahly ili wakatuheshimu. Kama walikataza wachezaji wao wasiitwe national team, nadhani kutoka hapo wataenda kuwakataza tena wasiitwe na mechi zijazo za timu ya taifa, kama sio hii, kwa kumwogopa Simba. Lazima tumfanyie unyama siku ya leo. Asante sana.